Kumbe mchawi wewe, mwanga mpya wewe, mwanga mpya ndio bibi yako amekutuma. Bibi yako amekutuma uje kuninoga, amekutuma eh? Sasa kama amekutuma mwambie kaniletea mke mimi wewe na kuoa ndoa ya mkeka. Kwanza leo mimi na wewe mke na mume. Umekuja kuniwangia eh? Na hakikisha mimi na wewe tunapata katoto kachawi na kutia mimba tunapata katoto kachawi, sawa? Kaa chini. Kaa chini kabla sijakupiga. Unakuwa mke wangu kuanzia leo, utoki humu ndani wewe unakuwa mke wangu. Ngoja nikuonyeshe. Ah, kimekuleta nini? Mkuja kuiba nini? Ah, mkuja kuiba kibandiko. Ah. Sasa unakuwa mke wangu, ngoja. Tulia we, tulia. Tulia, tena tulia. Kawa kutulia. Na ndio maana siku ile uliacha mlango wangu wazi usiku, kumbe wewe ni kimwanga, nilikuwa sijui kama wewe ni kijanga. Mwangalie vile uso wake, uso umekushuka kama angeendelea na umwa UTI. Macho katu mbili mgeni. Sasa sikia, wewe leo unalala humu ndani na kuoni mimi na wewe tunakuwa mke na mume, unakuwa mke wangu, mke asikuvua hili duda yako. Toa! Ah, kumbe umejifunga matabaa kibao kibao. Ah, sasa lala, umekuja wakati mwafaka. Mimi mwenyewe nilikuwa na upiru, lala. Nitakupiga vibao. Nitakupiga, nimekwambia lala. Nimekwambia lala, nitakupiga makofi. Ah, mke wangu lala, kesho asubuhi tutajua tunaanzia wapi kuhusu mambo ya chai. Ah, lala mama watoto. Yaani hapa uondoke.
Habari za asubuhi mshirika.
Nzuri tu, karibu.
Mshirika, kuna mafanikio yoyote kuhusu swala la jana tulomwagiza yule mchawi mdogo?
Hakuna mafanikio yote ambayo nimeyapata. Lakini pia kama kungekuwa mambo yameenda vizuri, najua angepitia hapa kwanza kabla ya kwenda kwao. Na hofu yangu kubwa, ili swala asije akalijua mkuu. Kama tulimtuma jana usiku, itakuja kutuletea shida sana.
Hapo sasa mshirika, naanza kupata na wasiwasi. Asije akaenda kanasa, maana yule kiziwi naye yuko vizuri.
Na wasiwasi mwingine ambao tunataka tuwe nao, yule mtoto jana tulimwahidi kuwa tutakuwa naye bega kwa bega. Sasa leo akija kupata tatizo na sisi tukawa tumemsahau, tutapitia wakati mgumu sana. Tufanye kila linalowezekana tujue yuko wapi kwa sasa na ana hali gani pia.
Hilo ni jambo la pili pia. Sasa ili mkuu asijue chochote kile kinachoendelea, maana akija kujua bila sisi kufanya jambo itakuwa hatari kubwa sana. Tunabidi tuende kwa yule kiziwi ili twende tukakague kama atakuwepo, ili tuweze kumtorosha.
Si unajua Sengo kama ni mtu hatari sana, asije kumpa kibamvua kama alichomfanyia mwanzo. Tutapata sifa chafu. Twende. Migomba. Migomba.
Migomba, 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 mimi Misigaro.
Ameenda wapi? Toka saa 12 nimeamka nimekaa hapa mpaka saa hizi. Atakuwa ameenda wapi? Mbona anapenda kunitia pressure mimi? Atakuwa ameenda wapi saa hizi? Na leo hii sisi hatukutoka. Afadhali tungekuwa tumetoka. Hatujatoka, ameenda wapi?
Nibra, umepatwa na nini?
Nimepata ajali tu hapo. Kuna jamaa kanigonga na pikipiki hapo. Kwa upande huu wote mkono hadi mguu unaniuma.
Pole sana mpenzi wangu. Na kwa nini umekaa nje sasa? Unajua sio vizuri kila mmoja akuone jinsi ulivyo. Na kuomba unyanyuke tende ndani.
Haki ya Mungu, leo tumekutana na Chamtemakuni. Mshirika, mimi niliwaambia Sengo sio mtu wa kawaida. Huyu kiziwi ni mtu hatari sana. Umeona kilichotukuta? Kimetukuta cha Mtemakuni. Si niliwaambia Sengo ni mtu hatari. Yule kiziwi hafai hata kidogo.
Kweli mshirika, sasa nimeamini. Yule kiziwi ni mtu mbadi, tena hatari. Yaani hizi fimbo tulizokula nimeshachanganyikiwa kabisa.
Mshirika, wewe una wazo gani hapo?
Wazo langu, tunatakiwa au unatakiwa uende kwa mkuu ili ukachunguze yule binti yupo, na kama binti hayupo usimwambie chochote mkuu, maana ukimwambia itakula kwetu.
Hapo kama nimeanza kukuelewa. Yule mkuu ana akili nyingi sana. Akinitazama tu anajua nilichoenda nacho pale ni kitu gani. Lakini nitajitahidi kufanya hivyo. Nitafanya kama niko TikTok wakati napanda kwenye live za watu kutafuta followers. Ukishapanda pale juu lazima umute mic na umsikilize host anaongea nini. Nitatulia kimya ili nione kuna jambo gani ambalo linaendelea. Je, mkuu anajua au hajui? Maana lisije likatukuta jambo.
Yaani nimeamini yule jamaa kama muuaji yule anaitwa Silence Killer, maana tulijaribu kumchunguza Instagram na tukazurura kule Instagram, kule TikTok, Star Times, sijui anapaita kule wapi TBC, lakini hatujamuona.
Mshirika, usisahau kutap screen.
Ina maana kwangu huku au huku.
Mpaka kwako umepasahau. Hey, kweli leo tumechambia moto.
Si umeutaka, si umeutaka, si umeutaka ubaya umeutaka, si umeutaka, si umeutaka, si umeutaka ubwela umeutaka.
Odi. Wenyewe.
We.
Nini sasa tena? Utaniua bure, utaniua bure, utapata kesi serikalini. Mimi mwenyewe mlemavu, utaniua, utapata kesi.
Yaani kama mlemavu nazo kesi mimi mwenyewe nazipenda hivyo hivyo.
Nini?
Napenda sana.
Unapenda kesi? Sasa utapata kesi bure. Sasa kama unapenda kesi utapata, utaenda kufungwa jela, atakupa kigodoro na umenzio. Sio vizuri bamkwe.
Mimi jela mwenyewe na ghetto. Si umeelewa? Umekuja pale na kuona sema na mwanangu nitapiga marufuku, alafu mwisho wa siku mnanichukulia baridi barafu, si ndio? Sasa nakutoa meno ya sebleni.
Nini?
Kuweke.
Uniweke? Uniweke nini hiyo?
Nikuweke?
Ah, acha mambo ya ukipididi bwana, acha upididi huo upididi. Yaani huo ni upididi ba mkwe, tulia bwana, nini unanipigaje ngumi? Ah, ukinipiga unajua kimenileta nini? Unajua nimekuja na umbea gani? Unajua mwanao alipo?
We Judi. We Judi.
Nani kuni?
Judi.
Judi huyo huyo Judi. Unajua sasa alipo Judi, unajua alipo. Ukinipiga utakuwa hujui alipo Judi. Sasa sikia sasa, niachie nikwambie mwanao alipo. Niweke vizuri. Ah, so hivyo bwana, naijua hiyo. Niweke vizuri. Basi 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 inatosha. Sasa sikia. Mwanao yupo kwa Nibla. Mwanao wewe Judi yupo kwa Nibla, Nibla anamshenyenta mwanao. Nikaonaje nije kukwambia kwa sababu wewe umesema yule asihusike naye, mahali kaliwa, kishika uchumba ameliwa. Mimi roho imeniuma kama kawaida, mtu wa maana, mtu wa Mungu kabisa, nisopenda zinaa. Nimekuja kukwambia kwamba mwanao anashenyentwa.
Kushenyenta ndo maana yake nini? Kushenyenta ndo maana yake nini?
Hujui kushenyentwa? Yaani Judi na Nibla yani wapo wote huko.
Huyo rafiki yako ananitafuta mimi nini?
Nini futa?
Huyo rafiki yako huyo ananitafuta mimi nini?
Sijui anachokutafuta sasa, anachokitafuta nenda kampe.
Anachokitafuta rafiki yako atakipata. Nimeshampiga marufuku. Sitaki ukaribu wala mazoea kwa mtoto wangu.
Nini?
Sitaki.
Kuku.
Marufuku.
Ah, nimesikia kuku.
Sasa nisikilize. Kwa sababu ndugu yako kaliamsha dude, hapa ni ubaya ubwela.
Nini ubwabwa na marage?
Ubaya ubwela.
Ah, ubaya ubwela. Mimi nimesikia ubwabwa na marage napenda.
Unapenda eh? Utauponza. Utauponza.
Ah, acha mambo yako, naijua hiyo.
Na chizi we.
Toba.
Sasa sikiliza. Alichokitaka nenda kumpa. Unaona nini? Ili nini?
Nini?
Hii nini?
Panga hilo mjomba.
Sasa huyo panga nenda kudina wewe mwenzako. Alichokitaka nenda kumpa.
Nenda.
Jishikilie.
Ngoja sasa nikufanyie plan B, wewe hujanijua.
Si umeutaka, si umeutaka, si umeutaka ubaya umeutaka, si umeutaka, si umeutaka, si umeutaka
Heshima yako mkuu. Mkuu, mbona kama hauko sawa?
Hapana, mbona nipo sawa?
Kwa macho tu ya kawaida unaonekana kuwa haupo sawa. Ni jambo gani hilo ambalo linakusibu?
Ni kweli siko sawa. Mjukuu wangu toka saa 12 nilivyoamka mpaka muda huu nimekaa hapa, sijui yuko wapi na sijui amepatwa na nini. Hofu yangu zaidi asije kuwa ameenda kuwajaribu watu huko akawa amenasa. Mbona atanipa aibu mimi hapa kijijini na ninavyojulikana.
Ondoa shaka na yeye, huenda ikawa yupo tu kwenye matembezi yake ya kawaida. Atarudi. Usikute ameenda kule kwa kiziwi.
We hasubutu. Yule kiziwi alivyomchapa kaja hapa anatetemeka, mimi ndio nilomuokoa. Kwa maana hiyo hasubutu hata theluthi kufika kule. Wasiwasi wangu ni humu humu kijijini tu, kuna sehemu kaingia.
Basi naomba tumuombee, kama kuna sehemu ameenda asiwe amepatwa na jambo baya. Lakini pia wewe mkuu, punguza mawazo.
Sawa, nashukuru mshirika.
Sawa, mimi nilikuwa napita tu nikusalimie, maana si unajua jana hatukwenda kwenye safari zetu zile.
Sawa, nashukuru.
Basi ubaki salama.
ubaya ubwela, ubaya ubaya wo, ubaya ubwela, mama ubaya wo, ubaya wo, ubaya ubwela, ayo ubaya wo, ubaya wo, ubaya ubwela. Mi wala sipendi umbea, maneno maneno umeataka.
Nibla. Nibla.
We Nibla, hivi mnapokuwa mnagongewa milango na mnakaa kimya, huko ndio kumaanisha nini?
Sasa kwani si nimetoka nje? Umepiga hodi, nimetoka nje na kuja kusikiliza. Ongea umalize uondoke.
Dharau eh? Mimi sipendi dharau kwenye familia yangu. Nibla, binti yangu yuko wapi?
Binti yako.
Eh.
Binti yako gani tena unamuulizia hapo?
Nibla, sipendi dharau. Mtoe binti yangu humo ndani mwako.
Binti yako gani? Binti yako wewe umenikataza mimi sioe. Unakuja kumuulizia hapa na anakaa hapa.
Wewe mtoto unautaka eh? Wewe mtoto unautaka eh?
Ubaya ubwela, ubaya ubaya wo, ubaya ubwela, mama ubaya wo, ubaya wo, ubaya ubwela, ayo ubaya wo, ubaya wo, ubaya ubwela, mi wala sipendi umbea, maneno maneno.
Dharau. Hizi dharau eh? Wewe unafanya mimi mtoto eh? Binti yangu umeweka wapi?
Mimi nimekwambia sifahamu binti yako yuko wapi. Unakuja bila hodi, unaingia ndani kwangu, umesearch, umemkosa. Unakuja kuniulizia habari za binti yako. Mimi najuaje?
Ah, kwa hiyo wewe unatadharau, si ndio? Na mimi dharau sipendi kwenye familia yangu. Chizi wewe. Nini?
Panga hilo panga. Hilo panga hilo.
Ndio panga hilo ndio. Tulia, sogea. Vipi nikumanue? Ah, nikumanue?
Sasa habari za mapanga yanatokea wapi tena mzee wangu? Mapanga ya nini sasa hivi eh?
Mbona unijibu kwa nyodo? Mbona unijibu kwa dharau? Hujui mimi ni mkweo mimi wa zamani. Watoto mkoga mna adabu eh?
Mzee wangu hilo panga, ujue panga hilo.
Sipendi dharau mimi. Sipendi dharau kwenye familia yangu. Nataka nikumanue, nikutoe macho. Chizi we. Kaa kimya anapoongea mwanaume. Kaa kimya chizi we. Mimi nitakuweka unajua. Usikilize wewe, nakupiga onyo na marufuku. Nakupiga nini?
Onyo na marufuku.
Binti yangu akija nyumbani kwako mfukuze, nimesemaje?
Binti yako akija nyumbani kwangu nimfukuze.
Binti yangu kutana naye njiani huko, achana naye mkimbize, nimesemaje?
Nikikutana njiani niachane naye.
Ndiyo. Sipendi nini?
Kune dharau.
Sipendi dharau, sipendi dharau, sipendi dharau. Usinishike bwana, mbona nishikashika, mbona nishikashika? Unautaka. Chizi we.
Ubaya ubwela, ubaya ubaya wo, ubaya ubwela, mama ubaya wo, ubaya wo.
Oya. Nimesema sipendi nini?
Fresh, nimekuelewa basi karibu mimi nenda basi. Fresh nenda.
He? Unanifokea au unaniambia?
Mimi nakwambia usikupokee.
Ah, sasa mbona unanifokea?
Nakwambia pokei nenda.
Oya, acha dharau, sawa? Umeelewa? Nakumanua mimi, chizi we.
Ubaya ubwela, ubaya ubaya wo, ubaya ubwela, mama ubaya wo, ubaya wo, ubaya ubwela, ayo ubaya wo, ubaya wo, ubaya ubwela,
Kaondoka.
Ashaenda mwanangu. Mada. Yaani katika siku ambazo umefanya kitu cha maana, basi leo umefanya kitu cha maana kinoma noma rafiki yangu.
Ah, maana yani kaja nini yani?
Jambo la maana sana mlifanya leo. Yaani wewe kuja kuniokoa kuniambia kwamba mzee anakuja hapa. Umefanya kitu cha maana sana kwa sababu gani? Yaani huwezi amini. Naingia tu ndani saa zile pale. Anatoka yule binti. Basi na mzee wake anakuja. Mzee wake kaja hapa na panga.
Kanga.
Panga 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 panga.
Ah, panga.
Kanipiga panga kote huko, yaani mimi unaniuma hapo, huwezi amini.
Ah, yani mimi nilimuona huko anapita na panga mtaani huko anakimbia kimbia, nikasema huyu anaenda kwa mwanangu, nikaona sasa hapa nije kumshtua mwanangu, sijui anashenyenta, nikaja kukushtua haraka haraka umwachie mtoto wake, umeona eh? Angekuumiza yule mzee akili hana. Akili hana, pole mwanangu, pole da mwanangu wewe ya. Pole sana mwanangu, pole. Ah, da. Yaani mwanangu pole sana, yani mimi mwenyewe sijui yule mzee kaambiwa na nani. Da, pole sana mwanangu, pole.
Watu wabaya sana ndugu. Sema wewe ndugu yangu ni mtu wa maana sana, katika watu ambao wa maana kwangu katika maisha yangu, wewe namba moja.
Mimi moja.
Wewe namba moja, umenisaidia sana siku ya leo.
Kia vibaya mimi kama mtoto wa kiume mwenzio, kilichotokea mimi nimejisikia vibaya, nimeumia mno. Nimeumia. Sema wewe hapo mwanangu nimeayusha, wewe ndio ulizingua. Yaani wewe hapo ulininunia mimi kisa mtoto wa kike tu yule pale, baba mkwe wenyewe hakupendi, baba mkwe akili hana. Sasa wewe unaumaje na baba mkwe kama yule akili zake zenyewe mbili? Yaani baba mkwe kama yule hawezi kabisa kulea familia, siku anakutoa anakukimbiza kimbiza na mapanga nini.
Wewe na wewe baba mkwe gani yule sasa? Alafu umekaa unanunia unaniletea milo za kike, mwanangu unazingua.
Ndugu yangu, mimi najua nilikukosea sana. Huyo nilikuwa na hasira sana, nilishavuruga mapenzi ndugu yangu. Mimi naomba tu unisamehe. Sababu sikudhamiria mimi nikukasirikie wewe kwa sababu ya mwanamke. Nimekuja kuona matatizo kuja kutokea.
Hapo nimekuelewa. Sasa wewe acha roho za kike siku nyingine, yani usipende kununia nunia watu. Mimi mwenyewe sijui yule mzee kaambiwa na nani, na nikimwona tu anakimbia kimbia, lakini da pole sana mwanangu. Sasa kipindi nimekuja kufanya uokozi humu ndani, nimekuja kufanya uokozi, kuna kitu nimekiona. Nimeona nani kipolo cha ubwabwa, nimekiona kipolo cha ubwabwa kimefunikwa hapa nyuma hapa kwenye jiko hapa. Nimekiona kipolo cha ubwabwa. Twende sasa zetu tukale. Ulaleki umeona unaita roho mbaya, mimi nimekusaidia mwanangu na nyima kipolo cha ubwabwa. Mwanangu na roho mbaya sana wewe. Hii.
Mimi sio kama nakunyima rafiki yangu. Mimi sijajua kama umekiona. Umeona? Yaani nilikuwa nimekeka pale nikasema huyu akija mshikaji wangu kama kweli alioniambia kwamba baba mkwe anakuja hapa. Kile ni zawadi yako lazima tule wote.
Mimi mwenyewe nimekiona, si mimi unajua mimi ndo mpekuzi, nimepekua pekua nikaona kipolo, nikasema leo sasa kesi ikiisha hapa nikula kipolo tu. Tuende sasa tukale kipolo. Changamka basi tu tukale kipolo bana, mbona hivyo?